Ya, karibuni tena watazamaji wote wa Technology, na leo nimalizie hii tabu ya home, nimalizie hapa, na ninavyomalizia hii tabu ya home tunamaliza na hiki kipande kilichoandikwa editing, hiki huku mwishoni editing, unaona naenda pale show tabs and commands. Na tunamaliza na hii ya editing. Katika editing kuna vitu vitatu hapo, nadhani hata unaweza kuviona. Kuna select, kuna replace na kuna find. Kwa mfano mimi hii document yangu inaeleza mambo ya Mungu, unaona. Kwa hiyo kwa mfano find, naweza nika click pale find, alafu nikatafuta neno ninalolitaka, labda Biblia. Unaona, Biblia inaonyesha kuna maneno 103, unaona. Kwa hiyo Biblia naweza nikashuka 103, unaona. Haya, sasa hapa mtu unaweza ukaenda la 102, popote lilipo neno Biblia inakwenda kuonyesha. Lakini unaweza ukaja huku hili neno kama limekosewa unaweza ukalirekebisha hilo neno nini, Biblia. Kwa hiyo unaenda kote ambako kuna Biblia inakuonyesha. Kimaliza unaweza ukaifunga ile pale. Lakini shortcut unaweza ukaenda kwenye Control F. Control F inakuletea kitu kile kile, unaona. Lakini kitu cha pili pale ni replace. Replace ukiclick inakuletea kitu kama hiki hapa, labda find what replace with. Haya, mimi naandika labda find Yesu ambayo ina herufi ndogo, alafu nataka ni replace na yenye herufi kubwa Yesu. This is correct, this is incorrect, unaona. Kwa hiyo naweza nikaanza find next, unaona, find next, find next, find next. Kwa hiyo zote ambazo zimekosewa hapa zinarekebishwa, zote zote ambazo zimekosewa zinarekebishwa. Na wewe unaweza ukaenda tu replace all, unaona, we made 48 replacement, do you want to continue searching from beginning? Unaweza kusema labda yes, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaenda replace all. Kwa hiyo vitu walivyo replace viko 48, maneno walio replace ndani ya document, unaona. Hiyo ni replace, lakini pia kuna select, ambao kwenye kuselect kuna select all, unachagua document nzima. Yani select, kwa mfano ukiselect all, ukibadilisha kitu hapa kinabadilika document yote yote. Yani kwa mfano ukibadilisha rangi ukaweka labda ni ile pale, inabadilika document nzima. Hiyo ndo maana ya kuselect all. Mimi narudisha iwe automatic. Lakini pia kuna kuselect object fulani, unaona, select object fulani, select object, unaona. Sasa kwa hapa hatuna object, haya yote ni maandishi, ni text, sio object. Object ni kitu kingine, text ni kitu kingine. Umeona kuta hapa ukiselect haileti chochote. Lakini pia kuna select all text with similar formatting, unaona, unaona bwana. Kwa hiyo unaweza ukaselect text yenye aina fulani, text yenye aina fulani, labda text ambayo haina italic. Unaona Word kidogo ina respond kwa muda. Kwa mfano hapa ime select text ya kawaida ambayo haina italic, ime select. Lakini kiufupi ni kwamba hamna haja sana ya kudili na hiyo, kwa sababu ukitaka kuselect hivyo una select, unafanya adjustment zako. Nakumbuka kitu chochote kile unapotaka kukirekebisha lazima uwe umefanyaje, uwe umekiselect, kwa sababu usipo select maana yake ni kwamba hauwezi kurekebisha chochote. Lazima uwe umefanyaje, umeselect hiyo kazi yako. Huku pembeni unaweza ukaona nina hii hapa ambayo na drag popote ninapotaka kwenye document yangu, na pia tuna hizi rulers ambazo nishakwambia ruler lazima uende kwenye view, uende kwenye ruler. Ukiondoa ile pale ruler hazionekani, unaona.
Ruler. Na kwa hapa tuko katika print layout katika view. Kwa hiyo home, hii tab ya home tumeshamaliza. Unaona tumeshamaliza vitu vyote hapa katika home, ila tu nitakiwa unajua sasa vitu mbalimbali kama nilivyokuelezea kwenye vipande mbalimbali tulivyokuwa tunaelezea hii home. Kwa hiyo tukutane kipindi kijacho, tutakuwa tunaingia kwenye insert na tutakuwa tunaelezea vitu mbalimbali katika hiyo insert.